Naam, tuendelee na taarifa zetu kuu ambapo wadau katika sekta ya ulinzi wa watoto wametoa wito wa kuwepo kwa juhudi za pamoja katika kukomesha ajira kwa watoto na ulanguzi wa watoto nchini Kenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kulingana na ripoti ya shirika linalosimamia ajira kimataifa ILO, idadi ya watoto wanaotumika kwa ajira ulimwenguni kufikia mwaka wa 2020 imeongezeka hadi milioni 160. Nchini Kenya, idadi kutoka ofisi ya kitaifa ya takwimu ya Kenya inaonyesha kwamba asilimia 8.5 ya watoto au watoto milioni 1.3 wanatumika vibaya. Viwango vya juu zaidi vya kuajiriwa kwa watoto ni zaidi ya asilimia 30, haswa katika kaunti kame. Kaunti za Kajiado, Samburu, Wajir, Mandera na Turkana zikiongoza kwa ajira ya watoto.
First of all, Kajiado was selected as one of the target counties because it's a border county, very close to the Namanga border, and there's a lot of trafficking of children crisscrossing the Namanga border to go to Tanzania, and the reverse also happens. The children in Kenya also are crossing to be exploited in Tanzania. And what is very sad is that the children that are at the most risk are disabled children.
Baraza la Kitaifa la Huduma za Watoto linakadiria kuwa takriban Wakenya 17,500 husafirishwa kila mwaka kwa ajili ya kazi za nyumbani, kazi za kulazimishwa na unyanyasaji wa kingono kibiashara, na asilimia 50 ni watoto wadogo. Kwa upande mwingine, washikadau katika sekta hiyo ya kupigania haki za watoto wamesema kuwa umaskini unachangia dhuluma kwa watoto na usafirishaji haramu wa binadamu.
Watoto kuajiriwa ambayo inajulikana kama child labor, ambayo imekuwa ikiongezeka haswa kutokana na ile wakati ambayo tulikuwa na COVID, watoto wakafunga shule, ikawa wanakaa nyumbani sana. Pia ikakuwa pia wanakumbwa na ukosefu wa mahitaji wakiwa pale nyumbani, ambayo mahitaji kadha na kadha ambayo walikuwa wanapata shule, sasa wakiwa hapo nyumbani hawana. Inatuma inakuwa msukumo kwa watoto kuenda kwa ajira ya watoto ili waweze kujikimu wenyewe. Na pia unakuta kuna wadau, kuna watu ambao pia wanatumia watoto kujinufaisha.
Kwa upande wake, mratibu wa huduma za watoto kaunti ya Kajiado Samuel Masese alikiri kuwa lipo hitaji la washikadau wote kufanya kazi pamoja kulinda watoto. Masese alifichua kuwa ajira ya watoto kaunti ya Kajiado imeenea pakubwa.
Sana sana upande wa child labor iko juu katika upande wa Kajiado East, upande wa Mashuru na upande wa Kitengela huko karibu na Nkuruga, lakini hata Kajiado Central haijawachwa nyuma. Ukienda upande wa Namanga kuna mahali wanachota mchanga, na hizo area zote tutatembelea washikadau wenye wanafanya hizo biashara na kuwaelezea na kuwapasha habari ile shida inakuwa watoto wakijihusisha na hiyo kazi, na ile madhara hao watoto watapata kwa muda mfupi na ile nchi itapata kwa muda wa huko mbeleni ama usoni.
Mashirika ya UNICEF na ILO yametoa wito wa kuwepo kwa ulinzi wa kutosha wa kijamii na kuwarejesha watoto wote shuleni. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.